Hakuna binadamu anayetajwa kwa wingi kwa siku kuliko Mtume Muhammad. Binadamu wote wamezidiwa na Bwana Mtume Muhammad kutajwa mara nyingi kwa siku. Usifananishe anavyotajwa Mtume Muhammad na Trump wa Marekani, umekosea. Usifananishe utaji wa Bwana Mtume na Putin wa Russia, umekosea. Na hapa kuna watu huitwa wasanii nchi hii, kuna watu huitwa wasanii, sio? Mimi sina ugomvi wao kuitwa wasanii. Ninaloniudhi ni kuambiwa kioo cha jamii. Hawa wasanii sio kioo cha jamii. Basi bwana, kama hawatofurahi basi mimi nasema tu wasanii hawa wa nchi hii kamwe sio kioo. Haiwezekani wasanii wakawa miratul mujtama. Yaani sisi ndo mahali petu pa kuiga. Ukisikia kioo cha jamii, maana yake ukitaka kuiga mambo waige wale, ndo kioo cha jamii. Yaani natamani niwataje majina alafu ngambia na huyu na kioo cha jamii siwataji basi. Haya, nimeacha, siwataji. Nimewabakisha, nitawataja siku nyingine. Ninaloudhika ni kusema wasanii ni kioo, si kweli. Mara nyingine sahihi ni kusema wasanii ni balaa la jamii. Ni balaa la jamii. Jamii inaangamia kwa wasanii baadhi yao. Kuna wasanii wa kike kazi yao ni kwenda uchi, au sio? Ndio kioo chenu huyo. Kuna wasanii wana ekti, wanafanya machafu kitandani, mwanamke na mwanamme ambao hata hawajaoana na kwao ni Waislamu. Ndio kioo cha jamii hicho. Ina maana kama uwaige wale ufanyeje? Hamna. Wasanii kioo cha jamii tunamjua sisi. Sie tunafahamu kioo cha jamii ni nani? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila anayetaka kuiga chochote chema arudi kwa Mtume Muhammad atakikuta. Ukitaka kuiga kutembea, jaribu kutembea kumuiga Bwana Mtume. Ukitaka kula, iko sunna za kula, muige Mtume kwenye kula, sio? Ukitaka kuzungumza, usibabaike, mahala pa kuiga kuzungumza ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ukitaka kuvaa, unanifahamu? Ukitaka kutembea, ukitaka kufanya biashara, ukitaka kuamiliana na watu, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal Qur'anul Karimu yukarriru almas'alata wa yuwaddihuha. Yaqulu rabbuna laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sisi mtu wa kumuiga tumepewa na Mungu, tumuige yeye, sio wasanii. 95% ya wasanii pamoja na sanaa zao ni uovu tu, na hasa upande wa dini yetu sisi uovu tu. Na kwa maana hiyo mimi sisemi kioo cha jamii, unanielewa? Atakayechukia basi. Tuseme kweli, wasanii sio kioo cha jamii, na hasa wasanii hawa mnawajua, kwa sababu kwa maana ya kuenea duniani hapa, kwa maana ya uenevu, kila binadamu msanii, hata huyu babu hapa msanii, hata imamu msanii. Nikuoneshe jambo la kisanii. Unaweza ukamwona mtu ana ugomvi na mkewe, wana wiki mbili hawasemi, mtu na mkewe. Mara amekuja mgeni, anagonga mlango, mgeni mkubwa hivi mtukufu, sio? Anatoka yule mume chumbani, anakwenda kumpokea mgeni. Ndani alikuwa kanuno, akifungua mlango, oh, ahlan wa sahlan, anacheka kabisa, kashakuwa msanii tayari, kaleta usanii hapa. Sasa hivi alikuwa kanuna ndani, alafu muda huu anajifanya anacheka, zile hasira zimeisha. Yaani kwa kuja mgeni wewe ndo hasira zimekuisha. Analeta usanii uone kama hamna, humu kuna amani tu. Mara na mke anatoka, oh, salamu alaikum, salam, shikamoni, maraba. Mke wangu kaleta chai bwana, mke wangu kaleta soda kidogo, mme wangu usiwe na wasiwasi. Wanaongea saizi, wanaleta usanii. Wana wiki mbili hawasemi hawa. Kila mtu msanii, au sio? Ulikuwa ndani umevaa msuli tu tu, na uifanyie kazi hiyo tu. Lazima tuelewane. Wewe ulikuwemo ndani umevaa msuli tu, itumie zaidi hiyo tu. Ehe, umekaa sebleni, mara umesikia hodi ngongo ngongo, umekimbia ndani, uma tayari una taksuti unakuja. Yaani kama hukuvaa msuli vile, unaleta usanii.
Unamuaminisha huyo anagonga mlango kwamba hii tracksuit ndio uliokuwa nayo. Si kweli, ulikuwa na msuli. Ndio usanii, kila mtu msanii. Tunaelewana? Haya majoho unaona nimevaa hapa, kuna saa utanikuta joho mimi sina. Ehe, kuna muda utaona joho sina, nimepewa amri nilivue. Kama hunielewi basi. Kuna muda nitapewa amri nivue joho hili na nitalivua bikulli adab, bikulli huduin wa tumaanina, talivua mwenyewe na nikizembea litavuliwa. Kwa hiyo ananipa amri nikiwa silivui atakuja mwenyewe kulivua. Haya, haishi joho na kanzu, vua na hiyo kanzu, na mimi nitatii, nitaivua. Nitaambiwa bado ndani una kijifulana hicho, kivue, nitakivua. Haya, zilizobaki sitaji. Kwa heshima yenu, zile zilizobakia naishi hapa sitaji, au sio? Sasa hivi nilivyokaa hapa, ukinitazama unaweza ukadhani sijawahi kuvua haya majoho haya. Nakueleza, unaweza ukasairi huyu bwana haya majoho ndo hivi alivyo kila siku. Kuna saa haya hunioni nayo, na sio mimi tu, na wewe. Hata wewe babu ikanzu unavua.
Chelewa nitavua.
Ndio utavuliwa. Na ndio maisha ya kisanii, kila mtu msanii. Nazungumzia wasanii hawa wa kisasa hawa ambao tumeaminishwa kama ni kioo cha jamii, na wanaowaita kioo cha jamii wanakusudia kwamba wao ndo wa kuigwa, sio? Hapo hatukubaliani, sio kioo cha jamii. Kioo cha jamii ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unanielewa? Mtume hatajwi jina bwana. Mtume jina lake yeye akishatajwa, sifa yake kashajulikana. Sifa ya mtume inatosha kutaja jina, si unanielewa hivyo? Na kwa sababu hiyo Qur'ani yote nzima hii jina Muhammad sallallahu, mkisikia mumswalie jina Muhammad, msilete uvivu kumswalia bwana mtume, ni faida yenu. Bwana mtume msahafu mzima katajwa mara 4 kwa jina, na mara ya 5 kwa jina jingine ni mushtaku kwenye asili. Ametajwa mara 4 tu neno Muhammadun limo Qur'an, kwenye Qur'ani mara hizi. Mitume wengine wametajwa mara chungu nzima, kina Musa mara chungu mzima. Sehemu ya kwanza ni kwenye sura ya 3, limetajwa neno Muhammad kwenye sura ya 3 Ali Imran. Mola anasema wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rusulu afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Hapa ndo mahala pa kwanza jina Muhammad limetajwa. Tumeelewana? Ametajwa tena, ametajwa kwenye sura ya 33. Sura ya 33 inaitwa Suratul Ahzab. Yaqulu Rabbuna ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatama an-nabi. Hapa pia katajwa ma kana Muhammad. Mara ya tatu ametajwa kwenye sura nambari 47 inaitwa Suratul Fathi. Kwenye msahafu kuna Suratul Fatiha na kuna Suratu Al-Fathi. Kule pia katajwa. Katajwa vipi? Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Katajwa hapo Muhammadun Rasulullah. Sehemu ya mwisho na ya nne na ya mwisho, ukiacha umunna mokutajia neno Muhammad hulipati pengine popote msahafuni. Sehemu ya nne na ya mwisho ni kwenye sura iliyobeba jina lake mwenyewe, sura ya 48 inaitwa Suratu Muhammad. Jina lake ndo ile ile Suratu Muhammad. Mola anasema alladhina amanu alladhina kafaru alladhina amanu alladhina kafaru adalla a'malahum, sio? Alafu aya pili Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum. Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na hapa katajwa neno Muhammad, humun limutaja tu. Ali Imran, Ali Imran, wama Muhammadun illa rasul. Suratu Al-Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Suratu Al-Fath, Muhammadur Rasulullahi walladhina ma'ahu ashiddau alal kuffar. Suratu Muhammad, walladhina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na hapa katajwa bas, kwengine kote hajatajwa. Haya, kuna ramzi ya kumtaja tena katika Suratu Saf, ametajwa tena kwa jina, lakini si jina Muhammad. Muhammad ni mara nne tu. Suratu Saf hii ni sura ya 61, ni sura moja kabla ya Suratul Jumaa. Mola anasema wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Bas, kwengine Bwana Mtume zinatajwa kazi zake, dhamiri zake, sifa zake. Kwa sababu gani? Yeye anajulikana dunia nzima, anatajwa. Ndugu zangu wasomaji, kwa siku, kwa swala za faradhi, adhana ziko ngapi? Mnaadhini mara ngapi kwa siku? Mara tano, sio? Kuna adhana hata moja ambayo Mtume hatajwi mara mbili? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, unarudia ashhadu anna Muhammadan rasul, mara ngapi? Mara mbili. Mara mbili asubuhi, mara mbili dhuhuri, mara mbili alasri, mara mbili maghribi, mara mbili isha. Mara ngapi? Katajwa mara 10 adhana hii, sio? Adhana tano kwa siku katajwa Mtume mara 10. Haya, Buguruni kuna misikiti mingapi? Atwendeni tu vizuri. Buguruni leo hii misikiti iliyoadhini mara tano wamemtaja miko mingapi? Imamu msaidie, nishachoka sasa. Wacha adhana, kuna na kukimu swala. Si kuna kukimu pia? Kuna kukimu swala bila kumtaja Bwana Mtume? Buguruni mmekimu swala misikiti mingapi? Wacha kukimu swala. Ukiswali swala ya faradhi kwenye tahiyatu ya mwisho kule, hata ya kwanza, swala inakwenda bila Mtume kumtaja. Shahada unafanyaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah, malizieni. Wameswali watu wangapi Buguruni leo? Na wote wamemtaja kwenye tahiyatu zao mara mbili, na wataendelea mpaka isha. Na misikiti iko mingapi? Na kwenye tahiyatu ya mwisho, wacha wanaomtaja kwenye madarasa kama hivi, ndio tunamtaja hapa tena. Madarasa yako mangapi? Kuna makafiri wanamtaja, Muhammad bwana mchawi, Muhammad mshairi, Muhammad ni kuhani, Muhammad majununi, wanamtaja. Sawa, Muhammad mwenda wazimu, lakini si ndio ushamtaja? Muhimu ni kwamba sasa umemtaja. Ndio nilikwambieni hakuna mwanadamu anayetajwa kwa wingi kwa siku kumshinda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asra biabdihi, amempeleka mja wake, kampeleka mja wake, na mja wake mmeshamjua eh? Kampeleka mja wake. Abdu ni neno au ni jina ambalo mtume mwenyewe alikuwa anapenda kuitwa hivyo. Katika hadithi anasema la tatruni wala tuallihuni kama atarat an-nasara al-masiha ibn Maryam fa innama ana abdullahi wa rasuluhu fakulu abdullahi wa rasuluhu. Msinisifu kupita kiasi, amesema hivyo, msinipaishe, la tatruni, nisifuni kwa ukweli kwa zile sifa zangu, wala tuallihuni, wala msinifanye mwenye kuabudiwa.
Kama atarat nasara almasiha ibn Maryam, kama walivyomsifu kupita kiasi wale manaswara wakamsifu Isa ibn Maryam mpaka wakamwita Mungu, sio? Fa innama ana abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Mungu na mtume wake. Mkinitaja mimi semeni abdullahi wa rasuluhu, abdullahi wa rasuluhu. Asra biabdihi laila, asra biabdihi laila, amempeleka mja wake kwenye sehemu ya usiku. Jamani, lugha inasema hivi, al-isra'u huwa ibaratun ani sairi laila. Isra ni tamko lenye kumaanisha msafara wa usiku. Al-isra'u huwa ibara ani sairi lailan. Isra yenyewe inamaanisha safari ya usiku. Ilitosha angesema subhana alladhi asra biabdihi, bas isije laila. Kwa nini Isra ni safari ya usiku, kisha Mungu karudia akasema laila? Laila tena kwa nakira, lailan nakira, si unakumbuka nakira? Aha, twende pamoja. Liyufida anna al-israa lam yastaghriq al-laila kullahu bal innama istaghraka juz'an yasiran minhu biqudrati man la yaghfalu wala yanam. Hadha tanwin liqillati zaman, liziyadati alqilla. Ametakasika Mola aliyempeleka mja wake, tayari imetosha. Kasema lailan ili ya kuoneshe safari yenyewe haikuwa usiku mzima. Kwa kuwa Isra ni safari ya usiku, Mola angeishia hapo, akasema subhana alladhi asra biabdihi min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, akaishia hivyo. Wengetuhumu watu kwamba mtume alisafiri usiku kucha, na safari sio ya usiku kucha. Fajaa rabbuna yakul alladhi asra biabdihi lailan, kamsafirisha usiku, lakini usiku kidogo. Hii lailan hii ni kuonyesha usiku wenyewe sio wote. Tunafahamiana hivyo? Lailan kamsafirisha kutoka wapi? Min almasjid alharam, ndio mwanzo wa safari, mpaka wapi? Ila almasjid alaqsa. Kamsafirisha kutoka msikiti mtukufu almasjid alharam, kutoka Makka ila aina? Ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa mbali, msikiti wa mbali huko Palestine, ndio alikompeleka mja wake huko. Kuna mambo yanapatikana kwenye ma yustafadu min alaya. Hunaka ma yustafadu min hadhihi alayati alkarima. Kana ibtida'u rihla masjida wa kana alintihau masjida. Tazameni, kuna mipango hapa. Safari ya ardhini mwanzo wake ilikuwa wapi? Msikitini. Mwisho wake ilikuwa wapi? Msikitini. Safari imeanzia msikitini, imeishia msikitini, na imeisha kweli safari ya ardhini, kwa sababu wakati wa kurudi mtume hakupita tena pale Aqsa na wala hakupanda tena Buraku. Safari ya ardhini ni mara moja tu, kutoka Makka mpaka Palestine. Bas alipokwenda mbinguni, wakati wa kurudi karudi moja kwa moja Makka, hakupita Palestina mara ya pili. Lakini safari mwanzo ni msikiti na mwisho ni nini? Ni msikitini. Kana libtidau masjida wa kana lintihau masjida. Limadha? Lianna tarbiyata sahihata la takunu illa fi lmasajid, ni kwa sababu malezi ya uhakika ya imani hayapatikani isipokuwa msikitini. Mnanielewa? Na hii ni safari ya kiimani, na malezi bora ya kiimani hayana mahala yanakopatikana kwa uhakika ila wapi? Ila msikitini. Na mtume anasafiri safari ya kiimani, mnanielewa? Anakwenda kuonyeshwa dalili za uwezo wa Mungu ili azidi kumwamini Mungu. Rihlatun imaniya, ni msafara wa kiimani. Ndo maana malezi ya imani yameanzia msikitini, yanakwenda kukomea wapi? Msikitini. Kwa nini kapelekwa? Mal illa, safari hii kapelekwa kwa sababu gani?
Aya inaendelea kusema linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe Muhammad baadhi ya dalili za uwezo wetu. Linuriyahu min ayatina, lamu taalilia, lamu al-akaba, inaitwa lamu sairuria, yote majina yake. Ukitaka sema lamu kai, sio? Inaitwa vipi? Lamu kai au lamu al-akaba au lamu taalilia au lamu sairuria, yote majina yake haya. Na maana yake babu ni kwamba kilichoko baada ya hii lamu ndiyo sababu ya yaliyotokea kabla ya hii lamu. Tunaelewana babu? Umenielewa? Lamu hii umeona, linuriyahu subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, limadha? Linuriyahu. Yanayotamkwa baada ya lamu hii ndiyo sababu ya kutokea yaliyokuja kabla ya hii lamu. Yale ya baada ya lamu ndiyo sababu ya yaliyoko nyuma ya lamu, sio? Mnanielewa? Ukimwambia mtu kwa kawaida tu jitu liazuraka, emsemeni hivyo, jitu liazuraka. Tuwe tunasoma na lugha hapa hapa, naona itakuwa hivyo, sio? Nimekuja hapa ili kukutembelea, sawa? Itizame hii lamu hili, jitu li azuraka. Huku nyuma kuna taarifa ya kuja, jitu nimekuja, li azuraka, ili nikutembelee. Kutembelea kumekuja baada ya hii lamu, maana yake huku kutembelea ndo sababu ya mimi kuja. Nimekuja hapa, sababu ya kunileta hapa ni kufanyaje? Yaliyoko baada ya lamu ndo sababu yaliyoko kabla ya lamu. Inaitwa, anacheka huyu mzee, inaitwa lamu kai. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akapelekwa, sababu ni hii hapa, linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe Muhammad baadhi ya dalili za uwezo wetu. Mtume kapelekwa safari kuona Mungu ana uwezo gani, Mwenyezi Mungu ana nguvu gani, Mwenyezi Mungu mamlaka yake yakoje. Mamlaka ya ardhini kashayaona, sio? Mbinguni mamlaka ya Mungu yanasema vipi? Linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe baadhi ya alama za uwezo wetu. Innahu, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa samiu, Mungu ni msikivu. Samiun li jami'il aswati, Mwenyezi Mungu ni msikivu, anasikia sauti zote, anasikia kila kitu. Unanielewa? Anasikia sauti zote. Mola. Alikuja mwanamke kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuja kulalamika. Analalamika nini? Mume wake kamwambia hivi, anti alayya ka dhahri ummi, wewe mke wangu na kuona kama mgongo wa mamangu. Hasira, ugomvi ni ugomvi, au sio? Kuna wakati ugomvi kutokea wanandoa wanaambiana chochote. Wewe bwana, sasa hivi nakuona kama mamangu mzazi. Da. Haya, jamaa akamwambia yule mwanamke, kwa maneno haya umeachika. Akenda yule mwanamke kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia alichoambiwa na mumewe. Mtume akamwambia, ma araki illa annaki mutallaka, sikuoni mimi ila umeachika. Mtume naye huyo, kama umeambiwa wewe ni kama mama yake mzazi, wewe umeachika. Ya Rasulallahi, lakinnani uhibbuhu, mimi nampenda. Mineno neno ya hasira tu hiyo. Na pana watu wana hayo maneno, usema bwana mke wangu nimempa talaka tatu mimi, lakini shekhe, ilikuwa hasira tu. Talaka tatu ilikuwa hasira tu. Kwani kuna talaka ya sherehe? Ulimuona mtu anaagiza watu waje na kuchinja wanyama na kupika vyakula na maulidi, jamani, leo njooni nampa talaka mke wangu leo. Ulishaona karamu kama hiyo? Au mwanamke akajua leo napewa talaka, huyo saluni akaenda akapambwa, akatiwa na wanja, Akatiwa na piko, akapaka na kiu ya viatu usoni, akapa hivyo, anakwenda kuachika. Umemwona mwanamke huyo? Ukisikia nimemwacha nilikuwa na hasira, ndo sawa sawa. Kuacha ni kwa hasira, sio furaha. Si mnanifahamu hivyo? Shekhe bana, mimi mke wangu nampenda, zilikuwa hasira tu. Mwambie ushamkosa. Ushamkosa na usirudie siku nyingine. Maana hakuna kuacha kucheka. Mimi naona umeachika, mtu ambaye umeshaachika kama umeambiwa hivyo. Yule mwanamke kakata tamaa, akatoka pale kwa Mtume hatua chache, akaanza kusema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab uhibbu zawji lakinna nabiyaka hadha qala li la araki illa annaki mutallaka fala malja wala manja minka illa ilaika ya Rab. Mola wangu, nampenda mume wangu, lakini mpaka mtume wako huyu kanambia mimi nimeachika na nampenda mume wangu, na sasa hapana tena pa kukimbilia isipokuwa kuja kwako. Sasa mamlaka za dunia zimekwisha, maamuzi ya kidunia yamemalizika. Mola, nimerudi kwako, nampenda mume wangu. Mara Jibrili anachana anga, aminu sama, aminu lwahyi, yurafrifu biajnihati rahma, yanzilu ala alhabibi biqaulihi ta'ala qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu ya'lamu tahawurakuma. Jamanini, mama kashapeleka mahakamatul ulya, kesi imekwenda mahakama ya juu. Qur'ani imeeleza habari hiyo. Ameshasikia Mwenyezi Mungu neno la mwanamke ambaye kaja kujadiliana nawe kuhusu jambo la mumewe. Mola kachasikia, na Mungu anasikia mazungumzo yenu. Bibi Aisha iliposhuka hii anambia Mtume, mimi nilikuwepo hata sikusikia mnavyoongea. Yaani sijasikia hata alivyoongea na Mungu sikusikia. Sijasikia. Sio, mnanielewa? Sikusikia. Sasa hapa aya hii inaisha vipi? Wallahu samiu wa huwa samiu alalimu. Mungu ni msikivu, msikivu wa sauti zote, mpaka zile sauti ambazo wewe husikii Mwenyezi Mungu anasikia. Alalimu, wewe unajua kama sisimizi pia wanaongea au sio? Sisimizi wanaongea, na kuna saa wanachumbiana na wao, akapata mkewe, unafahamu, akakaa chumbani wanaongea sisimizi. Ushawahi kuwasikia? Paka wanazungumza hapa Buguruni kwa Mnyamani. Unaona ukipita mitaa hapa Buguruni ukakutana na paka mweusi, salamu alaykum bwana Ali, salamu alaykum, utasimama utaenda mbio. Ukipewa salamu na paka, salamu alaykum Sheikh Ali, utakaa. Sauti zote Mola anasikia. Al-alimu, na ni mjuzi wa kila kitu. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Acheni kuchukua maneno kwa uzito mwepesi. Ukisikia Mwenyezi Mungu anajua kila kitu unatakiwa kuogopa. Msahafu umesema hivi, wa indahu mafatihul ghaib, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Tunazungumzia ujuzi hapa, sio? Mwenyezi Mungu ana funguo zote za siri, anazo funguo zote za ghaib, la ya'lamuha illa huwa, hamna anojua hizo funguo isipokuwa peke yake. Wa ya'lamu ma fil ardi wa ma fi samaa, anayajua yote yaliyoko mbinguni na ardhini. Jamanini, mnanisikia? Mungu anajua vyote vilivyoko mbinguni na ardhini, vyote. Hebu nikuulize bwana, unajua hisabu ya mbwa wanaokaa Buguruni hapa? Buguruni kuna mbwa wangapi? Je, paka baba wewe?